Hii ni Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Tenda Radio. Ramani ya fursa za zabuni.
Gumzo kubwa nchini katika kipindi hiki ni bajeti kuu ya serikali ya shilingi trilioni 49.3 iliyowasilishwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba hivi karibuni bungeni jijini Dodoma. Lakini umewahi kujiuliza ni jinsi gani unaweza kupata sehemu ya bajeti hiyo ya shilingi trilioni 49.3 kupitia mfumo wa NeST? Basi jiite mwenye bahati kwa kusikiliza sehemu ya 5 ya Tenda Radio itakayokupa maarifa ya jinsi ya kupata kipande cha keki hii ya taifa kupitia zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali, na hii ni kupitia nest.go.tz. Tunasikika kupitia redio washirika wetu kupitia frequency ya redio ulioizoea, na pia unaweza kutupata kwenye mtandao, yani YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook. Tutafute kwa jina la Tenda Radio TZ. Mwandaaji ni Joseph Muhozi, msimamizi ni Remija Salvatori, na mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa. Nitarejea hivi punde.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki, East African Public Procurement Forum, litakalofanyika Septemba 9 hadi 12, 2024 jijini Arusha. Ngoja nifafanue. Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inawaalika viongozi na watumishi wa taasisi za umma, taasisi binafsi, wazabuni na wananchi kwa ujumla kushiriki kwenye kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 hadi 12, 2024 katika ukumbi wa AICC jijini Arusha. Kongamano hili litahudhuriwa na washiriki kutoka nchi zaidi ya 7 za Afrika Mashariki na nchi nyingine nje ya jumuiya hiyo. Kauli mbiu ni Digitalization for Sustainable Public Procurement. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupitia kongamano hili, wataalamu wa ununuzi na ugavi watakaohudhuria watapata CPD hours inayotambuliwa na Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Kushiriki, jisajili kupitia tsms.ppra.go.tz. Kwa maelezo zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwa sehemu ya wadhamini, wapigie PPRA kupitia 026 29 63 854 au barua pepe dg@ppra.go.tz.
Mifumo yetu ya TEHAMA isomane.
Asante mama kwa kujenga mfumo wa NeST. Tukutane Arusha, tuzungumze ununuzi wa umma kidigitali. Unasikiliza Tenda Radio.
Tenda Radio tumeweka kambi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, na hii ni baada ya serikali kuitangaza tarehe 17 Juni 2024 kuwa tarehe rasmi ambayo sheria mpya ya ununuzi wa umma, yani sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 imeanza kutumika. Kwa ufupi, tuna bajeti mpya, sheria mpya na mfumo mpya wa NeST. Yani ni kasi ya 5G ya serikali ya awamu ya 6 katika kuleta mabadiliko ili upate sehemu ya bajeti hii. Tutaketi na waheshimiwa wabunge ambao wao ndio watunga sheria, lakini wao pia ndio wawakilishi wa wananchi. Na kwa upande wa serikali, kwa niaba ya Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, utamsikia Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, lakini pia utamsikia Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, ndugu Eliakim Maswi. Hii imeshiba kweli kweli. Tuanze na hii. Hivi karibuni PPRA imetoa mafunzo kwa waheshimiwa wabunge kuhusu mfumo wa NeST na sheria mpya. Na kikubwa kilichojiri ni fursa za kipekee na za upendeleo kwa Watanzania zilizowekwa kwenye sheria mpya. Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobas Katambi ameeleza jinsi ambavyo mfumo wa NeST unasaidia kupambana na ufisadi, pia kuokoa fedha za umma zilizotajwa kwenye bajeti kuu ya serikali.
Mfumo huu wa elektroniki utasaidia sana katika kwenda kutunza fedha zetu, kuongeza uwajibikaji, lakini pia kupunguza ufisadi. Shida, makusanyo yanaweza kuwa mazuri, Tukiziba hii mianya ya matumizi yasiyokuwa sahihi ya fedha za serikali, basi matokeo yataonekana zaidi ya matokeo ambayo yanaonekana hivi sasa.
Mheshimiwa Katambi pia akazihesabu faida za kuwa na mfumo mpya wa NeST na sheria mpya ya ununuzi wa umma ambavyo hivi vyote viko kazini kwa mpigo.
Utatuongezea moja, uwajibikaji; mbili, utaongeza sana ufanisi na kupunguza gharama za michakato hii ya masuala ya manunuzi, lakini utarahisisha sana utunzaji wa kumbukumbu zetu na hata uboreshaji wa mazingira, kwa sababu ikiwa kwenye mfumo ilikuwa ni mifumo ya kikaratasi zile. Sasa kwa sababu tunaenda kimfumo, maana yake hata ule utaratibu wa kuomba makaratasi mengi mara imepotea sijui kwenye faili hili, hayo yote yataondoka. Lakini nne, tutaboresha ushindani kwa watu wetu na kuweka usawa katika ushindani na kufikia walio wengi zaidi, kwa sababu itakuwa ni kwenye mfumo. Sasa kila mmoja itakuwa na transparency na itaonyesha uwazi. Kwa hiyo masharti ya usawa yatakuwepo, lakini pia kukuza ule usawa na ushindani utaongezeka zaidi.
Mheshimiwa Katambi pia anawakumbusha wabunge kuhusu maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan
kwamba tuboreshe mifumo hasa hii ya manunuzi ya umma kwa kutunga sera na sheria nzuri, lakini pia kanuni za kwenda kutekeleza haya kama jinsi ambavyo ilivyo ahadi ya wizara kwamba kufikia mwaka wa fedha tarehe 1 mwezi wa 7 tayari kanuni zetu zitakuwa tayari, na tunasubiri sasa kwenda kwenye utekelezaji ambapo utaanza tarehe 1 mwezi wa 7, kanuni zitakuwa zimeshakamilika zaidi.
Awali, Mkurugenzi Mkuu wa PPRA ndugu Eliakim Maswi amewasilisha mada kuhusu sheria mpya ya ununuzi wa umma na ufanisi wa mfumo wa NeST na kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Na kubwa lililowavutia wabunge wengi ni upendeleo kwa wazabuni wa ndani ya nchi, ambapo sheria imeelekeza kuwa zabuni zisizozidi thamani ya shilingi bilioni 50 zitatengwa kwa ajili ya wazabuni wa ndani ya nchi wa Tanzania. Na kama mzabuni wa ndani ya nchi atashirikiana na mzabuni wa nje ya nchi, basi kampuni kiongozi kwenye ushirikiano huo itakuwa ni ile ya mzabuni wa ndani, yani atalipwa Mtanzania na yeye ndiye ambaye atamlipa huyo mgeni aliyeshirikiana naye.
Makundi maalum hayazuiwi kuomba tenda nyingine kama wana uwezo, hawazuiwi. Kampuni ya ndani ina maana ya mzao wa Mtanzania na iko straight kwenye sheria na kwenye kanuni, sio aliyotoka Mchina akaja akajisajili anafanya anajiita kampuni ya ndani. Kwenye sheria tumekataa hiyo. Anayelipwa ni kampuni kiongozi ambaye ni Mtanzania, yeye ndiye alipe Mchina. Hatuwezi kuendelea sisi kila siku wa China ndio wanalipwa alafu wanatulipa. Hapana. Kwa hiyo sheria yetu inataka sisi tumlipe huyo Mtanzania.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama nilivyokuahidi hapo awali, leo Tenda Radio tunaketi na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaye mbunge wa Masasi Mjini Mheshimiwa Geoffrey Mwambe. Pia tuko na mbunge wa viti maalumu wa mkoa wa Mjini Zanzibar Mheshimiwa Asha Abdallah Juma. Tuanze na Mheshimiwa Mwambe, mbunge wa Masasi Mjini. Ni upi mtazamo wako kuhusu hii sheria mpya ya ununuzi wa umma?
Tumeona kwamba kuna maeneo mengi ya kuwezesha vigezo vya kuweza kupata hizo kazi, sababu vigezo vya kawaida vilikuwa ni vingi na vigumu sana kwa wazao kufikiwa, hata ikiwemo maeneo ya ukandarasi ambayo ndio yenye fedha nyingi. Kiuchumi tunasema ukiwa na kiwango kikubwa cha fedha unaruhusu biashara ziweze kukua, lakini zile biashara nyingi zifungue fursa kwa vijana kutoa ajira nyingi, na ukitoa ajira nyingi tafsiri yake ni kwamba unatengeneza wigo mpana wa ulipaji wa kodi kwa watu binafsi wale ambao wameajiriwa, lakini pia na makampuni ambayo yameajiri. Mfumo wa NeST umejaribu kubeba yale ambayo yameonekana kwenye sheria mpya, na hasa yale maeneo ambayo tulifikiri kwamba ni muhimu yajumuishwe, ikiwemo ushirikishaji wa wazawa.
Tumulike huu utaratibu wa force account, yani matumizi ya nguvu kazi za ndani ya taasisi, ambapo ulikuwa na changamoto kadhaa, lakini sasa hivi sheria hii mpya ya ununuzi wa umma imeweka kiwango kwamba force account itatumika kwenye miradi isiyozidi shilingi milioni 100 na sio zaidi. Hatua hii unaizungumziaje?
Hatukuwa tunafurahishwa sana. Tunaona kwamba kuna mabilioni ya hela, mradi wa billions, afu amepewa mafundi tu kawaida tu ambao hawana utaalamu na hawana liquidated damage. Kama amechelewesha mradi au ameharibu jengo, inatakiwa alivunje jengo lote, hana uwezo wa kujenga, yeye ni fundi tu wa kawaida na nini. Kwa hiyo tukasema kuwe na limit ya kiwango. Na bahati nzuri kiwango kimewekwa cha shilingi milioni 100 kwa mkataba mmoja wa mkandarasi wa ndani mdogo ambaye ataingia kupitia force account. Ili kama kuna shule inajengwa ya milioni 600, basi angalau kuwe na mafundi wadogo wadogo 6 Kila fundi apewe mkataba mdogo mdogo wa milioni 100 100, na itakuwa tumejenga mafundi wengi kuliko kumpa mtu mmoja wa hela zote hizo ambayo akiharibu hawezi kutumia fedha zake kurekebisha kwa sababu hana hiyo pesa.
Asante sana.
Haya.
Sasa tusikie pia kutoka kwa Mheshimiwa Asha Abdallah Juma, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa mjini Zanzibar. Mheshimiwa, unazungumziaje mafunzo yaliyotolewa na PPRA kuhusu mfumo wa NeST na sheria mpya ya ununuzi wa umma?
Tumeweza kufunguka vizuri sana ili haki itendeke na wakandarasi wetu na wazabuni wetu wa nchi wetu wapate nafasi, kwa sababu mfumo huu unaweza kuona prosesi yote. Sio kama zamani mtu anaweza kuiba taarifa ya tenda akampeleka mtu akakoti, ukakuta mtu anakoti exactly, lakini hii unatoa haki na unapunguzia serikali gharama, na tunaweza kuweza kuuza taaluma hii ya KIT kwa nchi nyingine. Kwa hivyo nchi yetu itakuwa ina save pesa nyingi na watu wengi watakuwa wanapata haki yao na wazawa, kwa sababu hapa pia tumeambiwa zaidi wanapewa. Kwa hivyo wakandarasi wetu watatoka kiuchumi kutokana na miradi kwa affordable.
Sawa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imejenga huu mfumo wa NeST, lakini pia kuwezesha kuwa na sheria mpya ya ununuzi wa umma. Hili unalizungumziaje Mheshimiwa?
Mimi namshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono juhudi zake katika kuhakikisha kama Tanzania yetu inakuwa mbele na juu katika dunia.
Asante sana Mheshimiwa Asha.
Asante.
Sasa tuhitimishe mazungumzo yetu na Mheshimiwa Mwambe. Unawaambia nini wananchi kuhusu mfumo wa NeST na fursa zilizopo?
Tumepongeza sana sisi wabunge, tumeridhika. Kwanza unapatikana wakati wote. Pili, utaratibu wake umerahisishwa, ambapo sasa makampuni mengi yanajisajili na usajili wake ni rahisi zaidi, na inakupa nafasi kuingia kwenye NeST kufanya manunuzi maeneo mengi, sio tu kwenye eneo lako la halmashauri unaloshiriki au kwenye mkoa wako, lakini pia nchi nzima. Unaweza ukashiriki kokote kule. Kwa kweli mimi niwaambie Watanzania, ni mfumo ambao tuutumie. Hakuna sababu sasa hivi ya kukosa kazi, kukosa tenda, kukosa zabuni wakati mfumo upo. Ni mfumo ambao ni saidizi, na kama kutakuwa na changamoto basi sisi wawakilishi wa wananchi tuambiwe, watuambie kokote waliko kupitia wabunge wao, ili na sisi tuweze kushirikiana na Wizara ya Fedha kurekebisha mfumo na hatimaye uwe rafiki zaidi kwa watu wetu.
Shukrani za kipekee sana sana kwa waheshimiwa wawakilishi wa wananchi, mbunge wa Masasi mjini Mheshimiwa Geoffrey Mwambe na mbunge wa viti maalum wa mkoa wa mjini Zanzibar Mheshimiwa Asha Abdallah Juma.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama kawaida tunamaliza na Joseph Muhozi ambaye yeye anatupatia dondoo za fursa za zabuni zilizotangazwa kwenye mfumo wa NeST kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ili uweze kuzichangamkia. Tukiwa na mfumo mpya, sheria mpya na tukisubiri kuanza kutumia bajeti mpya, Joseph, kwenye mfumo wa NeST nini kipya?
Kwa kasi mpya kabisa pia kwenye mfumo wa NeST Sonata kuna mambo mengi sana mapya. Nikidodosa kidogo tu kwenye mfumo wa NeST kupitia nest.go.tz, naona kuna zabuni nyingi sana mpya zaidi ya 735, lakini kugusia mbili tu. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, unaifahamu? Imetangaza tenda ya vifaa vya stationery. Vifaa hivi ni zaidi ya 32,550. Unaweza kuomba tenda hii kupitia nest.go.tz kuanzia Juni 14 hadi Juni 28, 2024 saa 12 jioni. Na hii ni kwa wajenzi, yani wakandarasi. Mahakama ya Tanzania yenyewe imetangaza zabuni ya ujenzi wa jengo la mahakama ya wilaya ya Ukerewe. Maombi yanapokelewa kwenye mfumo wa NeST pekee. Changamkia sasa kuanzia Juni 14 na mwisho wa kupokea maombi ni Juni 28, 2024 saa 8 mchana. Hadi Juni 2024 mikataba ya zaidi ya shilingi trilioni 5 imekwisha tolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST na bado fursa zinaendelea kutolewa kupitia mfumo huo. Jisajili sasa na omba zabuni kupitia nest.go.tz, na ukikidhi vigezo tu na kuwa mshindi. Piga kazi, ingiza maokoto, tujenge uchumi wetu.
Unasikiliza Tenda Radio.
Zawadi bora zaidi kwa aliyefanya kazi nzuri ni kumpa fursa ya kufanya zaidi. Kamwe usiuchukulie poa uwezo wa kuanzisha mwelekeo mpya wa maisha, anasema Jonas Salk, mtabibu nguli raia wa Marekani. Na huu ni wakati bora zaidi kwako kushiriki michakato ya zabuni za umma, tukiwa na sheria mpya ya ununuzi wa umma, mfumo mpya wa NeST na bajeti mpya ya serikali. Tafakari na chukua hatua. Tulikuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Idodomia, makao makuu ya nchi. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook tafuta Tenda Radio TZ. Subscribe na toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, nasi tutayafanyia kazi. Shukrani za dhati na za kipekee kwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Eliakim Maswi na wote waliofanikisha kipindi hiki. Mwandaaji ni Joseph Muhozi, msimamizi ni Remija Salvatori na mimi ni Sonata Nduka.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.